Huu mwezi wa nane Zuchu umempita hivi hivi yani. Huu mwezi wa nane mashabiki wanamisi sana Zuchu. Just imagine huu mwezi wa nane jinsi wasanii wanavyoshambulia kwa kutoa nyimbo. Mpaka muda huu zaidi ya wasanii watatu wametoa ngoma. Unapomzungumzia Harmonize ameweza kutoa ngoma, unapomzungumzia Rayvanny ametoa ngoma, unapomzungumzia Marioo ametoa video ya wimbo wake pamoja na D-Voice. Umwezi Zuchu unampita sana. Just imagine huu mwezi wa nane wasanii wanavyoshambulia, alafu Zuchu ndo yupo titi faritiki. Zuchu yupo na nguvu za kutosha. Just imagine tu umwezi ungekuwaje? Umwezi sio siri. Tunaomba kwamba Zuchu Mwenyezi Mungu umsimamie, kwa sababu burudani huku zinatupita. Tumezoea wasanii kukimbizana huko mitandaoni, huyu katoa ngoma hii, katoa ngoma hii. Just imagine. Da. E bana, mashabiki wa Zuchu nadhani wengi wana miss. Huu mwezi wa nane umekuwa ni mwezi wa vurugu. Wasanii wanatoa mangoma mzee wangu. Watu yani no time to waste, yani hakuna muda wa kupoteza. Wasanii wanatoa ngoma. Yani hey, ah. Hey. E bana, Zuchu embu pona. Zuchu likava mapema mama, piga tizi la kutosha. Piga tizi la kutosha, uwepo wako huku unahitajika. Huu mwezi ungekuwa unamhusu kabisa malkia wa Bongo Flava Zuchu, the one and only. Huu mwezi ulikuwa unamhusu kabisa, mwezi wa maangamizi, Mwezi wa kutoa kazi back to back. Ila kwa sababu Zuchu sasa hivi yupo kwenye malezi, Zuchu yupo kwenye malezi na tunaombea alikava mapema, apone mapema, sio? Tunaombea alikava mapema. Huu mwezi ni wa moto sana. Of course, subscribe katika YouTube channel yetu ili tuweze kupiga story kama hizi. Huu mwezi wa nane, weka comment yako. Zuchu ndo angekuwa titi faritiki. Unasema bana, subscribe until next time kwa habari zaidi. Bye bye.